Po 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 po. Kuna ujumbe mzito leo nimeupokea kupitia vimbweta vya wambea. Ujumbe wenyewe unasomeka namna hii. Binti Msakuzi, twende.
Sudi, kila siku unapita huku, unapita huku, unapita kule, unapita huku, lakini mbona unamruka Sarafina na viguo vyake hivyo? Balaa hivi, yani yeye katika show zake anaacha nguo zote, anachagua kutukalia nusu uu. Basi unaambiwa akiwa na huyo mzungu wake, ndo anapitiliza kabisa. Hiyo tena sio nusu uu, hiyo ni full full jamani, kama wale kina dada wanaomkaliaga Mfalme Mswati huko Lesotho.
Hello.
Hello Sarafina.
Yes.
Mambo mambo.
Poa Sudi. Niambie.
Poa, uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Bwana, hongera.
Asante.
2021 umeitendea haki.
Asante sana, nashukuru. Napambana.
Mapambano kila kukicha hayaishi.
Hayaishi kila kukicha.
Hivi stylist wa mavazi yako ni nani huyo?
Mimi wanatumia watu tofauti tofauti, lakini mara nyingi huwa nikienda kufuata kitu nakuwa najua nataka kitu gani. Lakini mara nyingi labda niseme wanani style na watu wengine tofauti tofauti. Yeah.
Na nani anakuinspire kwenye mavazi?
Actually siwezi kusema kama kuna mtu exactly, lakini labda tu unafuatilia wasanii wengi wa kike wanavyovaa vitu, style za mataifa wanazofanya, wanazotumia, kwaona mimi nakuwa nachukua labda kutoka hapo, na vitu vingine ni mimi tu mwenyewe ambavyo kwa sababu napenda sana fashion na style, kwa hiyo nakuwaga na input yangu vile vile kwenye mavazi yao.
Lakini comment huwaga unazifuatilia za watu?
Comments naziona comments.
Comment ipi ambayo inakukera sana?
Comments ni nyingi jamani, wengi wanaweka moto moto, fire fire nini, wanapenda.
Kuna mtu aliandika, alisema kwamba usuperstar wa kukaa mimi sijauelewa jamani.
Unajua ndo kama nilivyosema tu kwamba kila mtu ana opinion yake na kila mtu yuko entitled kwenye opinion yake. Yaani huwezi ukampangia mtu aseme akubaliane na kitu fulani, haiwezekani. Watu wako wengi Tanzania, na watu wangapi? Milioni ngapi? Kila mtu anapenda kitu chake na kila mtu ana lake la kusema tofauti kila siku kuhusu subject tofauti tofauti. Kwa hiyo yani hiyo sidhani kama unaweza ukampangia mtu yoyote.
Lakini wewe hujioni kama umepitiliza?
Mimi kama mimi hapana, kwa sababu siwezi kufanya kitu ambacho siko comfortable nacho. Kwa hiyo nikifanya kitu ambacho, yani kitu ambacho nakifanya lazima nihakikishe kwamba mimi mwenyewe am comfortable with. So siwezi kushinikizwa na mtu wala kusukumwa na mtu. Kitu ambacho comfortable nacho sifanyi.
Kama Shemela mwenyewe amepitisha, sisi ni nani? Sisi ni nani?
Yeah.
Hivi shemeji yetu nani?
Shemeji yupo, shemeji ni Yesu.
Ni nani?
Yesu, Jehova Jireh.
Kwa hiyo unataka kusema ndo amepitisha vinguo hivyo?
Mimi hajaniambia mimi kama ana shida.
Watu wanataka kumjua
Nani Yesu? Yesu mwana wa Mungu.
Shemela.
Shemela si ndo huyo Yesu mwana wa Mungu. Jehova Jireh, niko kwenye relationship naye. Sudi. Hakuna mwingine zaidi yake, ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo mmoja tu.
Apia. Apia, hakuna mwingine?
Hakuna mwingine, ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo yani anatakiwa abaki mwenyewe peke yake.
Mbona unamficha sana, unamkava?
Hamna kitu naficha Sudi. Ni ukweli, kila kitu kiko hadharani. Hakuna kitu cha kuficha.
Nasikia ni mzungu.
Wapi, habari gani hizo? Mimi sina hizo habari. Hao watu wanataka kunipandisha ndege. Maana mimi sina taarifa kabisa.
Kabisa. Apia.
Kweli Sudi na pia.
Pekecha, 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 pekecha.
Pekecha ipekechue.
Nikisema nimesema na sifuti.
You heard?